Na mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo ina make headline sasa hivi huko mtandaoni ni tukio la STEV NYERERE kuja kuzungumza baada ya mambo mengi sana kusambaa huko mtandaoni. Tumeona kwamba sasa hivi bwana, kumekuwa na trending mpya kabisa ambapo wasanii, ma celebrities na watu maarufu hapa Tanzania wamekuwa wakiwa na hii tendency ya kununua magari ya kifahari kweli kweli, na kama unavyokumbuka miaka iliyopita huko, miaka miwili au mitatu iliyopita kulikuwa kuna ile tendency ya kununua Range Rover. Yani unakuta kwamba kila msanii ananunua Range Rover. Kama unakumbuka vizuri, kila mtu alikuwa ananunua kipindi kile. Lakini then baadaye tukaona kwamba wakawa wana tabia ya kuonyesha mijengo ambayo wanaijenga. Tukaona kila msanii akawa na yeye pia anaonyesha mjengo wake, lakini at the end of the day ni kwamba mambo yakaja kabadilika, ikawa ni system ya kutrend kwenye upande wa ndoa. Tukaona kila msanii akawa anafanya ndoa sherehe, yani ikawa ni ndoa juu ya ndoa.
Fear itself. Or maybe
Sasa kwa mwaka huu hapa 2026 tumeona kumekuwepo na trending mpya kabisa. Tumerudi kwenye magari, lakini ni magari aina ya G-Wagon, magari yenye thamani zaidi, ambapo gharama yake bwana roughly huwaga inaanziaga kwenye inachezaga kwenye prices za milioni 700, 800 na kuendelea. So hiki ni kitu ambacho kimeonyesha kwamba ni kama vile trending mpya na mastaa karibuni wanne sasa hivi hapa back to back, yani double double wamenunua gari hizo hizo aina hiyo ya G-Wagon. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Nandy alinunua G-Wagon yake ya blue na akaionyesha katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile Hamisa Mobetto naye amenunuliwa na yeye pia G-Wagon na Aziz Ki. Kwa hiyo kuna mastaa karibuni wanne sasa hivi hapa wamenunua G-Wagon mpya kabisa. Wengine walikuwa nazo kama vile wakina Ommy Dimpoz, Rayvanny na watu wengine kibao. Tayari wako nazo hizo G-Wagon, Mercedes Benz G-Class G63.
Run the night away. Now we are one, and like you.
Sasa STEV NYERERE bwana amekuja kutia neno kuhusiana na tabia hii au hii tendency ya trending hii mpya kabisa ya mastaa kutambiana kwa kununua magari hayo ya thamani, huku Diamond Platnumz naye pia akiwa ameahidi kwamba ana Bugatti yake inakuja baada ya kuona kwamba kuna watu sasa hivi wamekuwa wakijisheua huko mitandaoni kwa kununua G-Wagon. Diamond amekuja kufunika bovu akidai kwamba anakuja na Bugatti mwaka huu hapa, yani iko njiani. Sasa tukirudi kwenye point ya STEV NYERERE bwana, yeye amekuja kuwasema kidogo hawa hawa ma celebrity, maana wengi wao huwaga wanakuwa wanaonyesha hii lavish lifestyle huko katika mitandao ya kijamii, lakini baadaye wanakuja kusumbua watu pale wanapopatwa na matatizo, maradhi au vitu vingine kama hivyo, wakiomba kuchangiwa. Lakini kwa sasa hivi unawaona wakiwa wanaenjoy, wakiwa wanawatambia watu wa mashabiki pamoja na mastaa wenzao kwamba wananunua magari ya gharama aina hiyo ya G-Wagon. Sasa STEV NYERERE bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja kuzungumza jambo hapa, nataka nikusomee. Maana page mbalimbali pia zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza STEV NYERERE. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba
Running forever, I'll be there.
mwigizaji mkongwe STEV NYERERE ameandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwakumbusha watu kuwa vipaumbele sahihi kabla ya kukimbilia magari ya kifahari. STEV NYERERE amesema kwamba ni ndoto ya wengi kumiliki gari zuri, lakini amesisitiza kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, hapa nataka nikusomea alichokiandika STEV NYERERE. Steve ameandika kwamba ameanza kwa kuandika mstaafu, hakuna binadamu ambaye hana ndoto ya kuendesha gari zuri. Steve ameanza hivyo kwamba hakuna binadamu ambaye hana ndoto ya kuendesha gari zuri. Then akaendelea hapa STEV NYERERE kuandika kwamba ndoto yangu hata mimi ni kwamba siku moja natamani, lakini vipato vinatofautiana sana, lakini kila nikiangalia hili gari najiuliza ni kweli nimemaliza majukumu yangu yatakayonifanya hata siku sina nikapata hivi. Wewe mwenzangu na mie kabisa, ni kweli wa kumiliki gari ya milioni 800 lakini parking yake ni nyumba ya kupanga, unajisikiaje?
Reach tomorrow, feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run.
Aendelea hapa Steve kusema kwamba so natamani sana kuwakumbusha kuwa hakuna baba mwenye gari wala mama mwenye gari. Natamani sana kumiliki, lakini kila mtu Mungu kamjalia kipato chake. Ukibarikiwa anza kuwekeza kwa kesho yako. Hivi ukikaa ukajiuliza na ukawaza na bima ya afya inakufanya nikiumwa nisisumbue watu. Umeenda mbali zaidi na pakulala kwa maisha yangu. Je, na biashara zitakazonifanya nile na kuvaa kila siku? Magari mazuri yapo, na bahati mbaya kila kukicha unaweza ukasema sasa ni kufuru, lakini tambua watu wapo kazini, watu wako kazini kuwaletea kila aina ya gari.
I wanna take it up. I wanna feel the love.
Steve akaendelea kusema kwamba unajua service ya gari unayonunua ni bei gani? Ukipiga hesabu utagundua kwamba ile service tu ni sawa na kujenga nyumba 10. Narudia, sisemi kwamba hii kuwa sina, hapana, nawakumbusha tu kama familia mimi. Akaendelea hapa Steve kusema kwamba mimi mwenzenu, wanaomiliki haya kwanza kabisa sio magari yao ya kutoka nayo kila siku. Ina maana kwamba yanakaa uani, wanayo kama magari mengine 10, na kikubwa zaidi wana vitu vingi vinavyowaingizia kipato.
Moment I've been dreaming of my whole life.
Ukiamua kuiga iga, ila fanya hivyo ikiwa mambo au majukumu yako yote umemaliza. Unanunua gari la milioni 800 alafu ukiumwa unaanza kusumbua Watanzania. Ameandika hivyo Steve Nyerere.
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the
Yeah, so huo ni ujumbe wa Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba watu bwana wananunua magari kama hayo alafu wakiumwa wanaanza kusumbua Watanzania. Wadau mbalimbali bwana hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Steve Nyerere. Kwa mfano Aristotle ameandika kwamba mwenyekiti, ongeza sauti tafadhali. Yani alichokizungumza ni point na amemsupport. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hiki ambacho amekisema Steve Nyerere kuhusiana na situation nzima hii ya hawa wasanii kuwa na hizi tabia za kununua magari mbalimbali mbali ya mamilioni ya fedha kama hizi G-Wagon bwana zinaenda mpaka milioni 800. Je, hili swala unalizungumziaje? Unahisi kwamba alichokizungumza Steve Nyerere ni sahihi au si sahihi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.